Siku ya leo ilikuwa ni siku ya furaha ambao wageni kutoka Arusha wamekuja katika mji wetu wa Moshi katika kutembelea watoto wadogo na kucheza nao. Tuko hapa na mtu ambaye ndio amehusika na kufanya kila kitu hapa. Labda tungeweza kujua, what is your name?
Sabrina.
Where are you from?
Of Switzerland.
So why you choose to come to Moshi and play together with the kids?
So my friend Swazi told me about this orphanage, and then we decided to come to this orphanage because they said it's going to be 50 kids. And yeah, I always wanted to do like event for kids. So yeah, this is Kudu Love is actually a non-profit organization which I created in actually this year. And this is my second event. And yeah, I really enjoyed. I'm so happy that everyone came through to volunteering. And yes.
So what is your short time goals?
My goals is that we got bigger and that we got more volunteers and more donations, that we can create more help for everyone, not just to do like a kids event and doing like memories, but also to help everyone who needs help. Yeah.
It's only in Tanzania or just expanding all Africa?
So I did the last event was in South Africa in Cape Town. This time it's Tanzania, and I try to because I'm working also as flight attendant and DJ, so I choose all the time where I'm going to help these countries, because I always see like beautiful places and it's not always beautiful the sides, and you have to also see the bad side of this country. So yeah.
So what is your last words?
Thank you so much for everyone who came through, and this was an amazing day.
Thank you so much.
Thank you.
Kwa jina naitwa Zaki the DJ, all the way from Arusha. Nafanya kazi The Hub and actually entertainment ya Arusha yote nzima, so we concern with it.
Kwa nini mmeamua leo kuja Moshi na kucheza mziki pamoja na watoto?
Tumeona hii ni poa sana kwa sababu tuna party sana usiku. Kwa hiyo tukaona leo to share love and heart of vibe to the kid and tufanye na wenyewe wawe na furaha, kwa sababu kama sisi tunajipa furaha, why not kids? So it's good to enjoy with kids and it's so blessing. Umeelewa?
Una yapi ya kuambia watu ambao nao hawajashikwa na hii ya kucheza pamoja na watoto?
For real, ukihitaji Mungu akubariki zaidi kwa kwanza kutoa, kwa sababu Mungu anakubariki kupitia mkono wako wa kutoa, si ndio? So next time ambapo utakaposikia hii Kudu Love inafanya kitu au Charity and Giving Foundation zinafanya mpango huu, we fanya kwa moyo wako, kwa sababu Mungu atakulipa. Sio sasa hivi, baadaye Mungu atakulipa kwa sababu ya upendo wa watoto. Tusimpende tu mtu ambaye ni all the way out there, lakini tupendane na watoto wetu, si ndio? Kwa ambaye hajashikwa, next time naomba Mungu akushike sana.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho, mimi nawapenda sana wanangu wa Moshi. Yaani sijui nielezeaje. Yaani nawapenda sana. And then next time karibuni Arusha, au sio? Ni mbaya, ni mbaya, ni
Hakika. mbaya.
Mimi naitwa Tarik Sariko.
Ambao unahusika na
Safari guide. Actually nafanya vitu vingi, lakini professional yangu mimi ni safari guide. Niko zangu Arusha hapo.
Leo tumeona vijana wa Arusha mmeamua kuungana na kuja Moshi. Kwa nini mmeamua kuja Moshi na kwa nini mmeguswa na watoto?
Actually ni tumeona tu kutokana na idadi yetu ya vitu ambavyo tulikuwa tunataka tufanye, kutokana na idadi ya watoto tumeambiwa ni wengi sana, hatujawahi kushuhudia watoto yatima zaidi ya 50. Kwa hiyo hii ndo mara ya kwanza, kwa hiyo tukaona kwa nini tusiende tukaangalia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inatupa sisi morali wa kuja na kusaidia na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumechagua Moshi kutokana na idadi ya watoto, tumeshtushwa ni nyingi sana kwa sehemu moja. Sisi tumezoea watoto 14, 15, 20. Kwa kule Arusha vituo vingi viko hivyo, lakini 50 tukaona ngoja tukaangalie na tukajaribu kama tutaweza hivyo. Na kama mlivyoona imeenda poa na tunashukuru, na tumeshukuru pia watu wa Moshi kwa kutukaribisha fresh. Yaani show ilikuwa poa sana. Tumeshukuru watoto wamefurahi, watoto wamepata japo ni kidogo tulichokuwa nacho, lakini kwa muda mchache watoto wamefurahi na thanks guys.
Unahisi mtachukua muda gani mpaka tena muweze kurudi katika hichi kituo?
Hatutachukua muda sana kwa sababu tumeona tulichokifanya, yani kwa sisi tumeona kama vile it's not enough kwa hao watoto, lakini anytime soon tutarudi tena na watu wengine, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya utalii, kwa tunakutana na watu wengi wanasema tunataka tusaidie. Unajua watu kwa mfano kama wazungu wengi wanapenda kusaidia, lakini hawajui wapi kusaidia. Kwa hiyo sisi we are there for that, na tutawaleta tena and anytime soon, anytime tukiwapata together vitu tutaleta tena.
Kwa majina naitwa Wina Wilfred. Nimetoka Arusha, ni daktari.
Ninapenda sana watoto na nimevutiwa sana kuja mahali hapa. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana, nimefurahi kuona watoto wakiwa wanachangamka. Napenda kuwatia moyo walioanzisha hichi kituo kwamba Mungu ambariki sana. Kugusa watoto ni kumgusa Mungu. Napenda kuwashukuru wote walioshiriki, nikishukuru pia timu nzima ya iliyoandaa hii program, nikisema kwamba this is not the end, it's just the beginning. Tutaenda mahali pengi pengi pengi. Asanteni sana.
Naitwa Jackson Msofe, mimi nimetokea Arusha, nimekuja na crew. Tupo kama organization tatu, tupo tuna Kudu Love, tuna Peace Foundation na tuna Hope for the Generations. Kwa hiyo tupo kama crew tatu, tumekuja leo Moshi kuwatembelea watoto. So tumeenjoy sana kwa sababu sio mara ya kwanza, ni movement ambayo tunafanya kila tupatapo muda na wakati. Kwa hiyo ni kitu endelevu. Tunamshukuru Mungu kwa hichi, na sisi pia tunaomba, tunatoa wito kwa vijana wengine ambao wanawishi kufanya kama sisi, wafanye hichi kitu, maana sio kitu kwamba tunafanya tuonekane, hapana, ila tunagusa jamii pale ambapo inatuhitaji, maana jamii haijakamilika bila watu na watu ndo sisi. Kama sisi tusipowajali watoto, basi na sisi someday tutahitaji uhitaji wa watu wengine. Kwa hiyo tunafanya leo kwa ajili ya kesho.
Asante sana.
Shukrani.
Kwa majina naitwa Swale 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 Swale. Mimi ni mkurugenzi wa Young Lion Safaris. Na watoto waliokuja na ku have fun na watoto ni marafiki zangu, na kutokana kwamba ilikuwa ni it's my birthday na niliamua ku have fun na watoto, nao marafiki zangu waliamua pia ni kitu kizuri, wakaamua kujoin kwa sababu sisi hapa tunachoamini kwamba kutoa ndo kupata, au kutoa ni moyo, kwamba kidogo unachotoa ni kikubwa sana kwa wengine. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kufanya kitu hichi na tumefurahi, kitu kimeenda vizuri, kimependeza, kimeenda jinsi tulivyokuwa kimepanga na kimekuwa bora zaidi ya tulivyokuwa tunafikiria.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni kwamba ninapenda kuambia ndugu zangu wengine tupambane na pia tuwe na moyo wa kutoa.
E bwana, hiyo ilikuwa ni NGO ya Kudilove ambapo wameungana na watu wengine na NGO nyingine kutoka katika mkoa wa Arusha na kuja Moshi ili kuweza kucheza na watoto na kuhave fun, wakija na DJ kutoka The Hub. Mimi ni Shebi Dallas, na kwa yeyote ambaye atakuwa ameguswa na kitu kama hichi hapa, angependa pia kuweza kuwasaidia watoto au kufanya chochote katika jamii, kwa sababu watu wanasema give back to the community. Unaweza ukapata pesa ukaishi sana, lakini pia kama utakuwa give back to the community hutakuwa uishi maisha. Mimi ni Shebi Dallas na hii ni Njoro TV ikiweza kufika hapa na kupresent kilichoweza kutokea. Ni washukuru wale wote ambao wakiweza kushiriki na kufanya ili jambo likiwa limeweza kwenda. It's been a love. Peace.